How are you? I hope you're doing fine. I hope you're doing fine. Kwa hiyo jamani, kitu kikubwa sana ambacho nawasisitiza watu wengi sana waweze kukifanya ni hali ya kuweza kuchangia damu. Kama hapo mnavyoona, hii ni kadi yangu ya kuchangia damu, kadi ya wanachama. Siwezi kuonyesha humu ndani kulipo. Hii ni siku ambayo nilienda kuchangia, ilikuwa Novemba 6. Yes, ilikuwa Novemba 6. Hapo nimeona hapa juu niliweka Novemba 6, which is a good thing. Kwa hiyo mimi nimejiwekea utaratibu wa kila mwaka kuchangia damu, na inashauriwa na wataalamu kwa mwanamke anatakiwa achangie damu angalau mara moja. Kwa wanaume wanatakiwa wachangie damu angalau mara 3 kwa mwaka. Nimeandika kwenye kitabu changu cha Chemchemi ya Ujana vitu gani ambavyo vinasababisha wanawake waishi maisha marefu. Kimojawapo ni kuchangia damu. Kwa hiyo kuchangia damu ni kitu kizuri sana. Watu wengi sana hatujui, lakini ni kitu kizuri sana. Wewe jifikirie toka umezaliwa, kwa mfano kwa wewe mwanamume, toka umezaliwa mpaka leo hii, mara ya mwisho kutoka damu ilikuwa lini? Inawezekana labda ulipata ajali, kuna wengine hawajawahi kupata ajali, kwa hiyo inamaanisha labda alijikata tu kidogo, kwa hiyo damu iliyotoka ni ndogo sana. Vitu vingapi ambavyo tunakula ambavyo vina sumu vinabaki mwilini mwetu hatuwezi kuvitoa. Kwa hiyo ukichangia damu, maana yake baadhi ya sumu zile ambazo uko nazo zinafanya nini? Unazipunguza. Kwa mfano kama sumu mojawapo ambayo mara nyingi huwa huwezi kuitoa kwa njia yoyote ile ni iron au chuma, madini ya chuma. Kuna madini ya chuma ambayo ni mazuri kwenye mwili, alafu kuna madini ya chuma ambayo sio mazuri kwenye mwili, ambayo labda yanaozidi na nini, mara nyingi yanatakiwa yatoke, lakini huwezi kuyatoa kwa njia nyingine yoyote ile zaidi ya kuchangia damu. Kwa kuchangia damu maana yake unapunguza ile idadi ya madini. Bado kuna baadhi ya sumu zingine nyingi nyingi tu mwilini zipo ambazo hauwezi kuzitoa kwa njia nyingine, lakini kingine ukitoa damu inatengenezwa damu mpya. Kwa maana yake ni sawa sana wanajeshi, unawatoa wanajeshi wa zamani unaweka wanajeshi wapya. Wanawake wao wanatoa damu kila mwisho wa mwezi, na inaweza kachukua siku 2, siku 3, siku 4, siku 5, inategemea na kila mtu ana mzunguko wake. Kwa hiyo umeona wao wanakuwa na afya nzuri kwa sababu mara nyingi ile damu wanaotoa inazalishwa mpya, wanakuwa na mzunguko mzuri wa damu, wanatoa uchafu katika mwili. Kama unaona kuchangia damu huwezi, basi unaweza ukafanya hata hijama au tunaita au kuumika, au kwa jina la Kiingereza wanaita, kwa Kiswahili tena kuna inaitwa hijama, kuumika au kupiga chuku. Kwa Kiingereza wanaita cupping. Kwa kama utaweza kufanya therapy ya cupping, that's okay. Wengine huwa hawapendi cupping kwa sababu ya viwembe vile vinaumiza sana nani. Jaribu kufanya hii. Kwa wale wengine ambao ni sindanophobia, kwa hiyo inatakiwa tu ujikaze, uweze kwenda kutoa. Ni kitendo cha sekunde kadhaa tu kitakufanya maisha yako mazuri. Sometimes kuna watu wanaumwa vichwa, wanaumwa vitu ambavyo havieleweki. Ukitoa damu, I promise you, utashangaa yani baadhi ya vile dalili za ajabu ajabu ambazo ulikuwa nazo kwenye mwili zinapotea. Kwa mimi nawashauri guys, muende kuchangia damu, it's a good thing, ni kitu kizuri kabisa katika maisha yako hajawahi kutokea. Kwa mimi nimeandika kitabu na nimefanya utafiti, inaongeza umri wa kuishi. That's it, ipo katika kitabu changu nimekiandika. Kwenye sababu zingine nyingi, lakini mojawapo ndio hiyo. Ndio maana wanawake wengi, wanawake huwa wanawazidi wanaume. Sababu moja kubwa ni hiyo, moja kubwa. Sababu zipo nyingi nimeziandika, lakini moja kubwa ni hiyo ya kuchangia damu. Kwa hiyo wewe ambao ulikuwa na perception tofauti, ukichangia damu sio tu kumsaidia mtu, aidha wajawazito au watu waliopata ajali na nini, hata wewe mwenyewe unajisaidia. Have a nice day guys. Thank you.